Lakini ambacho kikubwa zaidi tunazungumzia kuhusu changamoto ya panya road hususan katika taifa, lakini pia katika jiji letu la Dar es Salaam. Sisi kama wajasiriamali wadogo tumekuwa ni sehemu ya wahanga wa matukio haya ya panya road, kwa sababu kwa muundo wa shughuli zetu tunaamka alfajiri sana kwenda kutafuta bidhaa mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziuza kwenye masoko mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo katika kudamka mapema tumekuwa tukikutana na haya makundi ya wahalifu ambayo maarufu kama panya road. Wamewaathiri na kuwaumiza baadhi ya wanachama wetu katika maeneo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, sisi kama machinga tumetapakaa katika jiji lote. Kwa hiyo wanachama wetu, wadau wetu machinga wamekuwa wakishambuliwa katika hayo maeneo. Lakini tupende kuchukua nafasi hii kulishukuru na kulipongeza sana jeshi la polisi kwa hatua ambazo wamezichukua, hatua za haraka kuweza kuweka taratibu na mbinu mbalimbali za kukabiliana na makundi ya hawa vijana. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa jamii pamoja na wanasiasa ambao wanajaribu kupotosha huu mchakato, tulichukulie hili kama ni janga, kwa sababu vijana wetu tumewasomesha tukiwa na malengo kwamba waje kuwa msaada kwa hii jamii. Kwa hiyo leo wanapoanza kutengeneza makundi ambayo yanakwenda kuhatarisha amani ya nchi yetu ni jambo baya sana. Kwa hiyo tuache zile siasa chafu kwamba kuna kazi nzuri ambayo serikali kupitia jeshi la polisi na vyombo vyake vya ulinzi na usalama wanazifanya, alafu najiongeza makundi mengine ya watu kuja kuponda huo mchakato na kutoa maneno na ushawishi ambao unakwenda kuathiri maana nzima ya operation inayofanyika. Kwa hiyo mimi nipende kuwatia moyo sana jeshi la polisi waendelee kukaza uzi na kushirikisha wananchi katika nyanja mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanadhibiti haya makundi na kudhibiti watu wote wenye nia ovu ya kuvuruga usalama na utulivu wa nchi yetu. Kwa hiyo ujumbe huu ni maalum kabisa ambao tumeona ni vema kupitia nyie ndugu zetu wanahabari mtusaidie kupaza sauti ili tuweze kufikisha ujumbe kwa taifa kutokana na hiki kinachoendelea kuhusiana na kundi hili la panya road.
Kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania. Mimi kwenye hii ishu ya Panya Road nitazungumzia fursa. Vijana wetu lakini na wale vijana ambao wanahangaika na kuharibu maisha ya watu, lakini pengine kuwajeruhi na kuwapa hasara, hasa sisi wa machinga ambao tunafanya biashara zetu nchi nzima maeneo tofauti tofauti, tumepata athari kubwa juu ya jambo hili. Fursa zipo. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan ameleta fursa kwa wamachinga. Wamachinga wanakopa, wamachinga wanakopesheka, lakini Mheshimiwa Rais ametupa wizara maalum ambayo inaitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum. Hawa watu wametuletea fursa. Kwa hiyo tuwaombe jamii na vijana wetu hawa ambao wanafanya uhalifu wasisingizie uhalifu kwa maana hawana ajira. Sisi wamachinga kwa mfano kama mkoa wa Dar es Salaam na maeneo kwenye miji yote ya nchi nzima, Mwanza, Mbeya, Arusha, tuna ofisi zetu wa machinga ambazo tunasajili wa machinga, lakini tunawapa fursa waje tuwape elimu. Kwa mfano wakati tumepata uhuru wa kufanya biashara 2017, sisi Kariakoo ambalo ndo area ya kufanyia biashara kwenye taifa letu tuliita vibaka na wezi mbalimbali kuwapa elimu. Na leo Kariakoo ni mfano, unaweza ukapita ukafanya shughuli zako, hakuna wizi, umepungua, tuwezi kumaliza wote. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzetu hawa ambao wanafanya uhalifu kwa kisingizio cha ajira, umachinga ni ajira. Sisi tunatafuta riziki zetu za kupata 200, 300, riziki halali ambazo pia serikali imetuhalalisha kupata hizo riziki. Kwa hiyo ya kwetu sisi kama viongozi wa kitaifa wa Machinga Tanzania, tunawaomba vijana wetu waje wajisajili kwenye vyama vyetu ili tuwafundishe ujasiriamali. Hata kwenye jengo hili la Machinga Complex watu wanafundishwa ujasiriamali. Kwa hiyo tuache zile bla bla kwamba eti hakuna ajira ndio maana tunafanya uhalifu. Hapana, njoni tuwafundishe ujasiriamali ili vijana wetu wafanye kazi zilizo halali. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makalla pamoja na wasaidizi wake. Wamefanya kazi kubwa sana na ndio maana tunaona leo Dar es Salaam kidogo kuna utulivu kwa ajili ya Panya Road. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa Watanzania, waje wa machinga, waje au wanaojifanya Panya Road, tuwafundishe, tuwape elimu ili wawe wajasiriamali wadogo wadogo, ili wawe watu wema.